Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wasafi Media. Tuko hapa na Wasafi Media. Nimepita huku kuangalia kuhusiana na video ambayo imeweza kupostiwa na WCB Wasafi. Lakini pia imeweza kupostiwa na Good People Gang ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Sasa nikataka kupita huku kwa Wasafi Media niweze kuona Wasafi TV na Wasafi FM, je, pia na wao bwana wameiposti hii video, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna hawajaposti kabisa. Mpaka sasa hivi ukipita kule hautakuta hiyo video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unaona bwana, so Wasafi Media ni kama ambavyo nilikwambia kwamba ni kama wamemsusa Zuchu. Ni kama wamemsusa Zuchu, hawataki kabisa kujishughulisha na chochote kuhusiana na vitu vya Zuchu. Tuliona show ya Dodoma, matukio yote ya Dodoma ya Zuchu, Wasafi Media hawakuweza kupost hata kidogo. Lakini pia mavideo mengi tu ambayo Zuchu amekuwa akiyaposti Wasafi Media hawayaposti kabisa kama ambavyo walikuwa wanafanya zamani. Ukiachilia mbali na hivyo, hii video ya bosi wao, mkurugenzi wao CEO Diamond Platnumz kuonekana akiwa na Zuchu, WCB record label wameweza kuposti, lakini Wasafi Media wenyewe wamevunga. Kwa maana yake ni kwamba Zuchu kuyamaliza na Diamond Platnumz sio kuyamaliza na media, au sio? Kwa hiyo media inaonekana bado imekaza kamba kweli kweli. Haitaki kabisa kumshobokea Zuchu. Unaona bwana. So yeah, wacha tuendelee kusikilizia na hapa nitakupitisha tu kwenye record label ya Wasafi ya WCB baada ya kuwa wameposti video akasema kwamba amependezana sana. Mama anatafuta na baba anatafuta, sio wengine magolikipa. Huyu akasema pia kwamba hawa kwani tumeambiwa wameachana. Huyu akasema kwamba baba na mama wa taifa. Huyu akasema kwamba raha mimi jamani, my sweet people. Huyu akasema pia kwamba ngoja ni mtagi Fantana. Huyu akasema pia kwamba sivutiwi nao tena hawa, naomba niwe mkweli tu. Huyu akasema kwamba safi sana Zuchu. Huyu akasema kwamba hawa kuachana labda dunia ipinduke. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda wakiwa pamoja, Mungu awabariki, kila lililo jema kati yao litimie. Huyu akasema pia kwamba muoe sio kumchezea, Zu kuwa na msimamo bwana. Huyu akaja akasema acheni wivu. So watu wanamwambia Zuchu awe na msimamo, aolewe na Diamond Platnumz na sio kuchezewa. Huyu akasema pia kwamba mwanaume kupendeza, kapendeza kumliko mwanamke wake. Na hilo ni kosa. So huyu hapa anasema kwamba mwanaume kupendeza kuliko mwanamke wake, hilo ni kosa kisheria. Huyu akasema pia kwamba mommy and daddy. Huyu akasema pia kwamba depends, anang'ang'ania wapi. Anasema kwamba hapo hata wewe utang'ang'ania tu, mbona shuba mate. Huyu akaja akasema kwamba king'ang'anizi wa taifa, Mondi tafadhali muoe Zuchu abeg. Huyu akasema pia kwamba I like this couple. Huyu akasema pia kwamba Zuchu kama meneja kiwanda cha machungwa. Akasema kwamba shikamoo Zuchu, kwa sababu kwamba when God say yes nobody can say no. Kwa sababu kwamba body language king'ang'a. Huyu akaja akasema kwamba tunawapenda mashallah mashallah. Juma Lokole is typing. Huyu akasema kwamba tunaosema mtu na bosi wake follow hapa. Huyu akasema pia kwamba toka ashindwe na Swanky Jerry, kashachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba bila ya husida. Anasema kwamba bila ya husida mashallah amependezana sana, best couple. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma post hii video, akacheka kwa sababu kwamba na bado kanyaga shingo bado anapumua, yani shindilia na konzi Zuchu. Huyu akasema pia kwamba mbona manywele leo yamezidi tena. Huyo dada bwana atakuja kufa juu ya Diamond Platnumz, yani ni king'ang'anizi cha mapenzi mpaka aibu. Yakasema kwamba Zuchu anapenda kubebwa na kiki. Yakasema pia kwamba namuona Baba Tifa na Mrisho Mpoto. Kwa sababu kwamba nimeamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Usimdharau mtu usiyemjua kesho yake, usiyejua kesho yake. Nakupenda sana Zuchu.
Kwa sababu kwamba mtaita kila jina Shubamiti halafu wao kwa raha zao na bado halafu tutawapa mwendelezo wa majina. Anasema kwamba kwao ni raha tu. Zuchu tupo pamoja na wewe hadi ufie penzini. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba yani bando langu hapa limetumika vizuri. Akaweka emoji za kushukuru. Yakasema kwamba kila kitu kinahitaji nafasi. Anasema kwamba itakapopatikana nafasi ndipo sehemu ambapo itapatikana amani. Anasema kwamba ndio maana Diamond anampenda Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi nimeshtuka, hata sijui nimeshtukia nini sasa hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwenyezi Mungu awaponye wale wote wenye wivu. Anasema kwamba kwa sababu mnakuwa wehu na vitu visivyowahusu. Anasema this comment section is on fire with bitter ladies. Zuchu, Mungu azidi kukulinda daima. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu awalinde daima. Anasema kwamba never lose hope because God's plan is the best. Akasema pia kwamba anamwambia Zuhura wangu, panda gari yako na mimi nipande gari yangu, tukutane kwa ndege. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Mama Suma, kwa sababu kwamba hii inaitwa harakati za king'ang'a. Yakasema kwamba safi sana Zuchu. Yakasema kwamba baba na mama. Yakasema kwamba bora wewe unaelilia mapenzi kwenye benzi mwaya. Tupo na wewe mpaka mapenzi ya kuue. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana kwa jina la Allah na nia na lengo lenu litimie, msisikilize ya watu wanasema nini. Anasema hivi vyote vinavyotendeka ni kwa rehema za Allah.